Okay.
Kwa hivyo yale yote tulifanya ilitupea nafasi ya kuinua masomo, kwani masomo ndio tunaangalia kwa nini watoto hawasomi RACECOURSE.
Nashukuru sana, nashukuru sana mwalimu. Na nikiangalia zaidi yote naona hapa kuna new map ya shule. Yaani hii ni new map ya shule. Vipi nakuwa naona majengo kubwa kubwa na hapa pia naona kuna swimming pool. Nimeangalia mahali fulani hapa kuna swimming pool. Hebu nifahamishe vipi nakuaje? Picha karibia tuone hii inakuwaje hapa.
Hapa identifying zile gaps zilitufanya tukuje tukama up na master plan ya kuinua hii shule na kuibadilisha environment ambayo imekuwa inafanya masomo irudi nyuma.
Ndio. Ndio. Ndio.
So board of management na mimi pamoja tukaketi chini tukatengeneza the new RACECOURSE na tukainvolve alumni ambao pia wametupea hizi vitu mnaona hapa, wametutengenezea staff room na wanatusaidia kuinua hadhi ya shule.
Ndio. Yes. Kabisa. Ndio.
So wamesema watasaidia pamoja na serikali tubadilishe shule iwe shule ambayo inaheshimiwa Nairobi mzima, na ndipo tukakama up na hii master plan, tukawa na the program ya kubadilisha mijengo ambayo ilivyo, kwa sababu hizi mijengo ni za mwaka wa 1958.
Ndio. Ndio. Aha.
Sasa tuje na mjengo mpya ambao utasaidia watoto miaka ingine nyingi kushinda zile zimekaa.
Mjengo mpya. Aha. Aha. Asante sana.
Kwa hivyo tuko na new RACECOURSE, tuko na primary school mpya, tuko na new JS mpya, tuko na watoto wetu hawakuwa wanacheza michezo huku kwa sababu ya flooding.
Ndio. Ndio.
Sasa tumepata wafadhili ambao wametusaidia.
Ndio.